Upewe uzito wake, yani upewe uzito wake hata kwenye malipo, hata kwenye nini, hasa ukiangalia hasa malipo ya matamasha haya ya serikali na kadhalika, unakuta watu ni wale wale, na ndio maana tunagongana gongana hapa na kuwa kama tuna makundi. Tunaomba tu serikali, tunashukuru kuna waziri mpya ayafanyie kazi. Hizi ni changamoto hizi,
Steve alisema kwamba akiwa msemaji atahakikisha kwamba muziki wa dance unarudi kwenye heshima, lakini vile vile muziki wa taarab unarudi kwenye heshima, tuache kiingilio bia.
ndo nasema hizi ni changamoto, hizi ni changamoto zitafanyiwa kazi, na unaona siku nne nzima nchi ilisimama, ilikuwa ni Steve, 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 msemaji, msemaji, msemaji. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kwanza hizi pressures zitakuwa zimepungua, watu wafanye kazi na kazi ziendelee, watu wafanye kazi na kila mtu afanye kazi kupitia management yake.
Na kama serikali itakuja na swala hili la kusema Steve sasa ni msemaji rasmi, hili kwani mtalipokeaje kama wasanii?
Wasanii watafurahi sana, wako watakaofurahi sana, wako watakaokasirika, lakini hatuhitaji hivyo, hatuhitaji hivyo. Tuiachie tu serikali iangalie hii kwa upande wa BASATA na Wizara ya Utamaduni waangalie kwamba hili tatizo limetokana na nini, na hizi ni changamoto mimi ninazosema zitafanywa kazi. Nafikiri wameona nguvu iliyotumika, mitandao yote ilikuwa ni Steve, ni Steve. Kwa hiyo nafikiri serikali itaangalia pale kwamba kuna haja ya kuangalia sanaa ina mapana marefu, na hasa vikundi vyote, usijali huyu mkubwa huyu mdogo, hata yule mdogo anahitaji kukua. Ndio maana watu hata shule tunaanzia kindergarten, tunaenda darasa la kwanza mpaka tunafika huko juu kabisa, profesa na kadhalika.
Na wewe ni mshauri wa Steve. Sasa hivi unafikiri Steve atakuwa yuko kwenye hali gani na
Yuko kawaida Steve, unamjua, yuko kawaida. Kwanza matokeo Steve kishazoea matokeo. Mimi ni mshauri wa Steve, sio mshauri, ni mama yake, ni mwanangu, mimi mama wasanii. Kwa hiyo unaona mimi ni mlevi, unaona hata pale kama ulivyoona nilikuwa naongea na kina Kalapina ambao walikuja
Na huyu ni mlezi.
na Tempa?
na tempa, lakini nimeongea nao watulie kidogo. Watu press imeisha, watulie, na kama una haki usije kwenye kwa jazba. Unaona? Kwa hiyo mimi kidogo na wasanii wananichukulia mimi mama yao. Kwa hiyo na mimi nawaheshimu hivyo wasanii kwamba wananiheshimu na mimi nawaheshimu, na nitaendelea kuwapa ushauri kama mama yao. Na ndio maana pale nimwambia jamani, kama ni press hii ni press, nyie nendeni mkarelax, mtaita kikao chenu baadaye. Wacha waandishi wa habari wafanye kazi yao.
Kazi iendelee.
Kazi ziendelee. Asante.